Hali ya utulivu imerejea katika ukanda wa Gaza siku ya Jumatano chini ya usitishaji mapigano ulioratibiwa na Misri kufuatia uhasama mkubwa zaidi kati ya Israeli na wapiganaji wa Kipalestina tangu vita vya mwaka 2014. Wapiganaji wa Hamas na Islamic Jihad wanaodhibiti ukanda wa Gaza walifyatua maroketi kadhaa ndani ya Israeli, huku Israeli ikitumia vifaru na mashambulizi ya ndege kulenga maeneo kadhaa ya Wapalestina. Machi 30 ilishuhudia mwanzo wa vuguvugu kubwa kabisa la maandamano kudai haki ya kurejea kwa Wapalestina wapatao 700,000 walioyapa kisogo makazi yao wakati lilipoanzishwa taifa la Israeli mwaka 1948. Maandamano hayo pia yametokea wakati mmoja na ufunguzi tata wa ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem baada ya Washington kuutambua mji huo unaozozaniwa kuwa mji mkuu wa Israeli.